Naam, kwingineko viongozi wa utamaduni wa jamii ya Iteso wamemtaka mbunge wa Teso Kaskazini Oku Kaunya kukoma kudunisha umoja na utangamano wa jamii hiyo kwa kuandaa hafla inayokusudia kumuidhinisha kama msemaji wa jamii pana ya Teso. Wazee hao wamepinga mpango wa baadhi ya viongozi wa eneo hilo la kumtangaza mbunge Kaunya kuwa msemaji wa jamii hiyo ya Iteso kwenye mkutano unaotarajiwa kufanyika Jumamosi hii, wakiutaja kumradhi kama kinyume na taratibu za jamii hiyo na wenye lengo la kuleta mgawanyiko miongoni mwa wanajamii hao.
The action of this member of parliament is nothing short of an attempted overthrow of the Iteso Kingdom's established leadership. It undermines the sanctity of our institutions, disregards the will of our people, and seeks to politicize our culture for personal gain.
Hatuwezi kuchanganya siasa na utamaduni. Jinsi tumesikia sisi hatujahusishwa, na katika press statement Deputy Prime Minister ametoa kinagaubaga ya kwamba sisi hatuhusiki na hata yule Emorimor hatafika pale. Kama ni kujiandaa kwa siasa, wachukue mkondo wa kisiasa kufanya public participation kule nyumbani, sio ili waweze kuidhinishwa. Sisi tunaidhinisha watu kulingana na umoja, utamaduni na maendeleo na elimu.
The spokesperson of the Iteso people is His Royal Highness Emorimor Papa Iteso. His regional spokesman on his behalf are the deputy prime ministers. In Kenya, it is Frederick Adungo. Anybody else can go for any other position they want. The MP has plenty of opportunities ambao yeye anaweza kuwa spokesperson kwa bunge in any gathering, funeral, wedding, anywhere.